Vimeandaliwa vituo kama 550 hivi nchi nzima, na Watanzania huko kuna utaratibu umeandaliwa, wanajisajili kupitia mtandao au watakwenda kwenye vituo ambavyo vimetajwa hivyo 550, watakwenda huko watajiandikisha na watapokea chanjo kwa wale ambao wako tayari. Lakini pia mikoa imepewa uhuru wa kuangalia vile vituo vilivyotajwa, inaweza ikaona kama kuna umuhimu wa kuwa na vituo sehemu zingine, basi watavianzisha hivyo vituo ili Watanzania waweze kupata chanjo kama ambavyo serikali imepanga. Na chanjo nyingine zitaendelea kuja kwa sababu hizi ni 1,058,400, lakini kuna nyingine nyingi zitaletwa kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wanaendelea kupata chanjo. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha Tanzania inapata chanjo nyingi iwezekanavyo. Kuna hizi dozi milioni 11 tutakazozipata kutoka COVAX Facility, lakini hizi ni asilimia 20 ya mahitaji. Nchi yetu imejiwekea kama tupate kama asilimia 60 hivi. Kwa kuna kazi ya kupata asilimia nyingine 40 ambayo sasa wataalamu wanatueleza tukitoa chanjo kwa asilimia 60 ya Watanzania, maana yake tutakuwa tumejihakikishia sasa kukata maambukizi ya huu ugonjwa ambao kwa sasa unasababisha madhara makubwa. Nataka niwaambie ndugu zangu, zaidi ya asilimia 40 ya watu wanaopata maambukizi wanakwenda kupata hewa tiba, yani wanawekewa oxygen. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao sio mchezo.